Royal Tour oye! Mmeuona utalii?
Septemba 27 kila mwaka ni siku ya utalii duniani, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Pamoja na mafanikio ya hapa na pale katika sekta hii ya utalii katika ardhi ya Tanzania, hususan katika serikali hii ya awamu ya sita, lakini Tanzania kama miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikipokea idadi kubwa ya watalii na soko lake la watalii kuchangamka, tumeona ni vyema kupata mawili matatu katika siku hii adhimu na akram ya utalii duniani Septemba 20 na 27. Dr. Hassan Abbas ni katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, ambaye yeye amekuwepo jijini Arusha na kukutana na wadau mbalimbali wa sekta hii ya utalii, na hapa anakuja na surprise.
Tunasimama hapa tarehe 27 Septemba 2023, si ndio? Tanzania imetimiza au imefikia rekodi ya juu ya kupokea watalii kutoka nje kuliko wakati wowote. Tumetimiza kwa rekodi za mwezi uliopita watalii milioni 1.6 na ushee, tunaelekea 1.7. La pili, tunapokutana leo siku hii muhimu, siku yetu ya sikukuu ya utalii, tumefika kwa rekodi ya mwaka jana ya mwezi uliopita dola bilioni 2.99. Tunakaribia dola bilioni 3. Haijawahi kufikiwa katika historia ya sekta ya utalii.
Hata hivyo, baadhi ya wadau wengine nao kwa nafasi yao wamepata kujadili mambo kadha wa kadha japo kidogo kuhusiana na mwenendo wa sekta hii ya utalii. Ibrahim Musa ni miongoni mwa wadau hawa. Hebu tuanzie hapa, mtalii ni nani?
Mtalii ni mtu ambaye anasafiri kutoka anapoishi kila siku kwenda mahali pengine kuburudika na kufanya shughuli zingine ambazo sio za kujipatia kipato moja kwa moja. Kwa hiyo kuna element hapo ya kusafiri, na ikiwa na malazi kabisa, huo ndio utalii kamili.
Kwa hiyo wewe umetoka Dar es Salaam kuja Arusha, wewe ni mtalii?
Ndio. Mimi ni mtalii. Sasa kuna watalii wa nje ni kama nilivyoeleza hapo, lakini wao wanavuka mpaka wa kimataifa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.